Cultural. Tunadili na fanya hizi kwa ajili ya kuwauzia watalii na hata kudumisha tunafuma kwa mkono. Alafu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka watendaji wa sekta mbalimbali hasa sekta ya utalii kufanya kazi kwa bidii, kuwa wabunifu na kuenda sambamba na teknolojia ya sayansi ili kwenda sambamba na mahitaji ya ulimwengu kwa lengo la kuimarisha sekta ya utalii yenye mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa Zanzibar. Dr. Shein akizungumza katika uzinduzi wa tamasha la utalii lililoanza leo tarehe 17 hadi kufikia kilele tarehe 20, amewataka washiriki wa maonyesho hayo kutumia fursa ya kuwekeza maeneo mbalimbali, hasa ikizingatiwa kuwa Zanzibar ipo salama na amani.
Therefore, I believe that this tourism show is an eye-opening event for us as hosts as well as our visitors.
Naamini kupitia maonyesho haya ya utalii nikifungua hafla hii kwetu sisi wenyeji, lakini pia kwa wageni wetu. Tutajifunza mwenendo mpya wa vivutio vya utalii na bidhaa tunazozalisha.
From our visitors, we are going to learn new regional and global tourism trends and various products and services they offer.
Kwa upande mwingine, wageni wetu pia watapata fursa ya kujifunza maeneo ya uwekezaji yanayopatikana Zanzibar, kuweka maelewano mazuri juu ya hali ya visiwa hivi, ikiwa ni pamoja na kuenea kwa watu wa Zanzibar.
On the other hand, our visitor will have also an opportunity
Katika maonyesho haya tunaweza kutambua kujifunza sehemu mpya ya soko la mambo mengine kwa ajili ya kukuza sekta ya utalii kwa manufaa ya pamoja na kuichagua Zanzibar kuwa ni sehemu ya uwekezaji.
to learn and be informed on investment avenues available in Zanzibar. To get a good understanding of the nature of the islands, including the hospitable attitude.
Hata hivyo, makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Walid ameelezea namna gani serikali inachukua hatua ili kuhakikisha mazingira yanalindwa na kuhifadhiwa ili kulinda utalii wetu.
Mazingira bahati nzuri imo ndani ya ofisi yangu. Kwa hivyo mimi nachukua nguvu zote kushughulikia mambo ya mazingira yasiharibiwe, yasichafuliwe.
Kwa upande wake, waziri wa habari, utalii na mambo ya kale Mahmoud Thabit Kombo ameelezea lengo la tamasha hilo.
Baada ya Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kuja na ile sera ya utalii kwa wote na kufika manufaa na faida kufika mpaka kwa watu wa chini kabisa. Tulikaa kama wizara tukabuni wazo hilo tukaliwasilisha kwake Mheshimiwa Rais, ambapo serikali ilikubali wazo hili, na hii ndiyo mara ya kwanza. Wenzetu Tanzania bara wamekuwa wameanza muda mrefu kidogo, walikuwa na matamasha tofauti ya urithi, utamaduni, ya kitalii wanayo kule Arusha, Kili Fair, Karibu Fair, hili la juzi Dar es Salaam Swahili International Tourism Fair. Lakini kwetu sisi hili ni la kwanza kabisa, na Mheshimiwa Rais tayari ameninong'oneza leo kwamba limekuwa zuri sana kwa mafanikio, anataka liwe ni tamasha la kila mwaka. Kwa hiyo kuanzia sasa kila mwaka tutakuwa tunafanya Zanzibar Tourism Show and Fair ambayo itafanyika. Kwa hiyo malengo yetu yametimia.
Mdau wa utalii naye Binaila Majid alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tamasha hilo.
Naona hichi ni kitu cha aina yake. It's for the first time kwa Zanzibar kupata nafasi kama hii ni kubwa sana. I've been in this business miaka 28. This is it. Tukikosa nafasi hii, hasa nyie vijana, kwa sababu forum mpya rais anachosema tuwa involve vijana katika kila kitu. Kwa hivyo sasa hivi it's your time. This is your time really. You've got to do it. Muingie, mutafute njia. Umesikia waste management. Sasa ile sio uzoaji wa taka, waste management. Kunatoka energy, sio usafi, natengeneza nguo tunauziwa hapa. Yani it's big, it's a money maker. Kwa hivyo mi naomba vijana mjitahidi katika mambo kama hayo.
Kama tulivyohamasishwa mtazamaji, jamii tunatakiwa sasa tutumie fursa hii, hususan vijana tunatakiwa tutumie fursa hii ya utalii kwa wote ili kuboresha utalii, lakini pia tusisahau mazingira yetu, tuweke mazingira yakawa safi ili tuboreshe utalii kwa wote. Nikiripoti mimi ni Sadia Rashid, KTV TZ Online.